Bwana vipi?
Safi, mambo kama kawaida.
Shwari. Uko fresh?
Niko fresh.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Umi.
Bwana Umi, kama uko kinyonge hivi, leo mnakwenda kukutana na Mtibwa, hauna imani na mchezo wa leo, huamini kama mtapata matokeo ama vipi? Mbona uko kinyonge hivi?
Wewe usiulize Yanga ushinde.
Ya?
Wewe ukiuliza kwa mikate kwa Balesa kuadimu sasa kukosa kuuliza Yanga ushindi ni vitu vya kawaida. Yanga ushindi ni vitu vya kawaida. Si Mtibwa hatusumbui. Si nchi labda mahakama tu ndio inaweza kutufunga, lakini sio mtu mwingine.
Nini hiyo?
Sisi nchi labda tutafungwa na mahakama, lakini sio timu ya mpira.
Unazungumzia mahakama hiyo.
Ndio yenye mamlaka ya kufunga watu, lakini sio timu yoyote kutoka nchi ambayo inaweza kutufunga sisi.
Kwa nini mnajiamini kiasi hiko?
Tuna timu nzuri. Hii timu ya gharama, si mnaiona timu kubwa, wachezaji wakubwa. Naona mikataba mikubwa, tunaingia mabilioni ya hela kwa sababu tuna wachezaji wakubwa. Sisi hatuwezi kufungwa nchi. Narudia tena, tutafungwa na mahakama.
Kwa mikataba ile mikubwa ambayo mnaizungumza nyinyi ni kwa sababu mna wachezaji wakubwa kama ambavyo mnajinasibu?
Sasa wewe Stefano Aziz Ki gharama yake ni sawa na wachezaji 7 wa Simba.
Wewe.
Stefano Aziz Ki, narudia tena, gharama yake aliletwa hapa sawa na wachezaji 7 wa Simba.
Hebu tuanzie hapo kwanza kwa Stefan Aziz Ki. Unazungumza wachezaji 7 wa Simba. Hebu tuwataje.
Ukimwanzia Chama,
Yuko ndani ya gharama ya Aziz Ki, Sako.
Sako, yule Okpa, siyo Hokpa, siyo Hokpa, Okra siyo na Hokwa, yule beki Otara,
Kuna Okra na Okwa. Watano.
yani gharama yao wanafika 7 ndio unapata mkataba mshahara wa Aziz Ki na gharama zake zote za kuja nchi.
Unajua unazungumzia wachezaji ambao ni wachezaji wa kimataifa, tena usajili mpya ambao mnyama ametia mpunga ili kuboresha kikosi. Alafu wewe unasema gharama zao ni sasa na mchezaji mmoja tu.
Stefano Aziz Ki wakati analetwa nchi Afrika nzima ilisimama. We Chama alimjua nani?
Wewe
Stefano Aziz Ki wakati analetwa nchi Afrika nzima ilisimama. We Chama anamjua nani au Sako wakati anakuja nchi?
Sako yule ana goli bora la Afrika, ni sio tu Tanzania ama Afrika Mashariki, Afrika nzima. Msimu uliopita najua yule ndo mfungaji wa goli bora.
Sako kapigiwa kula kama kula za maoni za CCM au Chadema. Umeelewa?
Za siasa hizo.
Zile kula hata wewe unapiga kumchagua yule. Watu wenye akili zao timamu Sako asingepata zawadi ile. Lakini kwa sababu
Bwana niambie goli hastahili lile.
kwani goli kama lile silishafungwa sana magoli kama yale. Goli kama lile ni tofauti gani alifunga mtu mmoja anaitwa Ibrahim Ajibu Kadabla.
Ile sasa ilikuwa ligi ile, sio michuano ya kimataifa.
Si unauliza goli? Goli kama lile si tunapiga sana. Sasa kawaida sio vitu vigeni vile.
Kawaida tu yani.
Si unanielewa?
Mimi nakuelewa.
Sisi tuna wachezaji wakubwa na tunaenda kikubwa. Tumeanza na triki. Umeelewa? Mchezaji wa kwanza wa Yanga kupiga triki Afrika nzima katika mashindano ya klabu bingwa katoka Yanga.
Kimataifa hiyo.
Umeelewa? Anaitwa Fiston Mayele.
Msimu huu hiyo.
Msimu huu hat-trick ya kwanza Afrika imepigwa na mchezaji wa Yanga
Ya kimataifa.
ya kimataifa.
Wewe mnavimba tu.
Kawaida wewe una Mayele, una Aziz Ki, unakosaje kuvimba?
Alafu unamzungumzia Aziz Ki ambao wenzenu wanasema kwamba ameletwa kwa mbwembwe wakati na amecheza mechi nyingi, alafu mzungu amecheza dakika kadhaa tu hivi ana goli, alafu Aziz Ki hana.
Mzungu ni yupi? Unajua yule mzungu hayapi malekezi bwana, mzungu atakuwa yule.
Dejan Djordjevic. Nani?
Yule mzungu amemtoa mradi wa reli ya mwendo kasi. Yule mzungu katoka pale mradi wa reli ya mwendo kasi. Yule mzungu bwana amemtoa wapi? Umetoka timu gani? Nikuulize wewe mwandishi.
Kutoka Serbia yule.
Yule katoka yapi malekezi, kampuni inaijenga reli pale nini kuanzia hapo hapo gerezani kwenda Dodoma. Ndio amemtoa kule.
Ndio mtu hapo. Alikuwa mkandarasi au alikuwa?
Alikuwa mkandarasi pale yule mzungu wapi labda.
Lakini mkandarasi anajua mpira yule.
Kwani hata wewe unajua kupiga dana dana? Ana mechi ngapi yule?
Danadana tunajua, lakini hatuwezi kuingia uwanjani kama yeye.
Kwani wewe huwezi kuingia?
Naweza.
Sasa unaweza ukavalishwa jezi ukaambiwa Mzambia. Simba wanayaweza.
Mbona mimi hajanisajili sasa kama ni
Wanaweza labda si anawapiga kwa sababu unajua kumuongoza aliyesoma na asiyesoma kazi.